Tawanya fursa za utalii nchi nzima, na tumeona juzi hapa Mheshimiwa Rais amefungua hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, na katika hotuba yake kama tumsikiliza vizuri alieleza kwamba huu ni mkakati wa kutapanya fursa za utalii, kutawanya nchi nzima na kanda zote. Kabla ya hapo aliwahi kutoa tamko kubwa pale Iringa wakati wa sherehe za Mei Mosi. Alitangaza kwamba serikali itaweka juhudi za kufungua utalii kwenye kanda za nyanda za juu kusini. Na kazi imekuwa ikifanywa na wenzetu wa nyanda za juu kusini, makatibu tawala, ikiwa ni pamoja na kuwa na maonyesho ya kila mwaka ya utalii ambayo yamekuwa yakifanyika Iringa. Kwa maonyesho ya kuonyesha vivutio vya utalii nyanda za juu kusini, lakini vile vile itakuwa ni fursa ya kuvuta uwekezaji, kualika wawekezaji hasa wanaojenga mahoteli na shughuli za usafirishaji wawekeze katika maeneo yale.
Ambavyo imekwisha kuelezwa na Katibu Mkuu Maliasili na Utalii kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kikao kazi mahususi kwa ajili ya maandalizi ya tukio la uzinduzi wa Karibu Utalii Kusini, uzinduzi ambao utafanyika mwezi wa 9, uzinduzi ambao kimsingi ni mwitikio wa agizo la Mheshimiwa Rais kufungua ukanda wa nyanda za juu kusini kiutalii. Kwa hiyo tumekutana kama marasi na kimsingi kwa ajili ya kufanya kitu kinaitwa final touch, kwa ajili ya kuangalia hatua za mwisho kabisa ili kuhakikisha kwamba tukio hili linaweza kufanyika katika kiwango cha kimataifa, pengine tofauti na ambavyo imekuwa ikizoeleka au ambavyo imekuwa ikifanyika.
Maonyesho ya Karibu Kusini yanatarajiwa kufanyika katika mkoa wa Iringa kama ambavyo tumekuwa tukizungumza na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais katika kukuza na kufanya mgawanyo huu wa utalii katika kanda tofauti tofauti. Kwa hili tu mimi naweza kupongeza kwanza wizara. Wizara inafanya kazi kubwa sana. Unajua pamoja na kuwa na agizo, kuta wizara iko slow, maana yake vitu visivyokuwa vinatokea na vinaonekana. Na hata hii sasa ya kusini, kufungua utalii wa nyanda za juu kusini, bado ni mkono mkubwa ambao nauona ni wa wizara, lakini pamoja na sisi kama makatibu tawala kwa maana ya mikoa ambayo sasa tunaunda kanda hii ya nyanda za juu kusini, kwa kushirikiana kwa pamoja sasa mkakati huu ambao upo wa kushirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweka nguvu zake kwa namna ambayo iko, ndio sasa inaleta matokeo haya makubwa ambao sasa mwezi wa 9 wiki ya 3 mwishoni mwishoni kule tutakuwa na maonyesho makubwa sana katika eneo la Kihesa Kilolo mkoani Iringa. Tutakuwa sio tu katika kuonyesha vivutio vilivyopo, tutafanya kuonyesha vivutio vyetu vilivyopo kutoka katika kila mkoa. Mikoa yetu yote inaunda nyanda za juu kusini. Tutaonyesha vivutio tulivyonavyo, lakini tutaonyesha investment opportunities zilizopo katika eneo la utalii. Kwa hiyo tutakuwa na hayo mambo mengi mengi, lakini tutakuwa tuna wawekezaji wengi kutoka nje na wawekezaji wengi kutoka ndani. Mimi labda nitoe msisitizo tu katika wawekezaji wetu wa ndani, kwa sababu sisi tulikuwa tunatangaza fursa nje wakati wawekezaji wetu wa ndani hawapo. Kwa kweli wawekezaji popote pale walipo ambao wako wa nchini kwetu Tanzania, mimi niwakaribishe. Nyanda za juu kusini ziko fursa nyingi, na ukitaka kujua basi ushiriki ipasavyo katika haya maonyesho, tukianza na investment forum ambayo tutaanza nayo kuonyesha fursa ziko wapi na nini tunacho, wapi unaweza ukawekeza.